Misukosuko anayopitia Rais Ruto wa Kenya, je, ina funzo lolote kwa serikali yetu ya Tanzania? Ifahamike, mimi ni moja kati ya mtu niliyewahi kutoa klipu huko nyuma baada ya maamuzi fulani ya Rais Ruto, ambayo klipu hiyo ina picha hiyo unayoiona hapo, na ilikuwa na title inayosema Afrika inahitaji miujiza ya Mungu kuja kupata kiongozi atakayekuwa faraja kwa watu wake. Afrika inahitaji miujiza kuja kupata kiongozi atakayekuwa faraja kwa watu wake. Hiyo ndiyo. Je, ina funzo lolote kwa serikali yetu ya Tanzania? Ifahamike, mimi ni moja kati ya mtu niliyewahi kutoa klipu huko nyuma baada ya maamuzi fulani ya Rais Ruto, ambayo klipu hiyo ina picha hiyo unayoiona hapo, na ilikuwa na title inayosema Afrika inahitaji miujiza ya Mungu kuja kupata kiongozi atakayekuwa faraja kwa watu wake. Afrika inahitaji miujiza kuja kupata kiongozi atakayekuwa faraja kwa watu wake. Hiyo ndiyo clip ambayo nilitoa kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita nilitoa klipu hiyo baada ya Ruto kufanya kitu ambacho kilinishangaza sana, kilinishangaza. Na kwenye hiyo clip nimeongea nikasema, mimi nilivyokuwa naona wewe anataja Mungu, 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 nikajua atakuja na huruma za Mungu kutawala wa Kenya na hatimaye kuja kwa faraja kama Mungu alivyo na kusudi la kufariji watu, ndivyo atakavyokuwa Ruto. Lakini kumbe kwa alipotangaza, alipofanya kile, nikajua anaweza kawa mmoja kati ya watawala hatari zaidi watakaoipeleka Kenya kwenye kilio kikubwa zaidi kuliko yoyote aliyewahi kutokea, au miongoni mwa mtawala mbaya zaidi aliyepata kwao. Kuna mambo makubwa mawili. Moja ni hilo ambayo nilisema, ambalo nitakwambia hapa liko kwenye haya mawili. Kuna mambo makubwa mawili ambayo Ruto, najua mimi naona ndiyo yanayoharibu maana ya utawala wake na kupelekea watu wake kuwa tayari kwa lolote wajaribu kumsukasuka ili pengine akili mkae sawa, ama ili pengine aachie ngazi. Mambo hayo ambayo mimi niliyagundua katika kila hicho kifanya wakati ule ni kulipa fadhila kwa waliomwezesha kufika hapo kwa njia itakayoumiza watu wake. Kulipa fadhila kwa waliomsaidia kufika hapo au kuwa hapo kwa njia itakayoumiza wengi. Yaani kakikundi kadogo kalipa fadhila. Kwa maana gani? Ni kwamba ni mtu ambaye Kwanza, wakati mataifa ya Afrika yanatakiwa atokee kiongozi ambaye atapunguza ofisi zisizozalisha, wizara zisizozalisha, basi Ruto alikuja na mfumo wa kuteua ama kuongeza makatibu wakuu, kuongeza wizara. Ni mtu tu ambaye kwa sehemu kubwa na makatibu wakuu ikawa inatajwa au makatibu wa wizara ikawa inatajwa kwamba mshahara tu ni kama TZ shillings kuanzia milioni 40 kwenda juu. Bado masuala ya usafiri, bado masuala si ya posho za nini, si posho za nini, posho za nini, mamilioni ya shilingi yanakwenda kwa mtu mmoja, alafu akatanua hizo wizara, akachambua, kazisambaza ili ziwe nyingi, ili karibu kila aliye na hakika inawezekana kila aliyewezesha yeye kuwa pale ionekane anamlipa fadhila. Sasa hiyo ni sera ambayo kwa kweli kwa mifumo ya Afrika bado tuna miaka yote ya kulia mpaka huruma za Mungu mwenyewe, kwa sababu Afrika rais anapotawala kwa awamu ya kwanza miaka yote mitano ni vigumu sana rais huyo kuwa kwa ajili ya maslahi ya watu. Miwili na nusu ni ya kukumbuka nani amewezesha niwe hapa, amlipe fadhila. Miwili na nusu ni ya kutengeneza timu ya kumwezesha apate muhula wa pili. Kwa hiyo muda wa kufikiria wananchi wanahitaji kunufaika vipi na rasilimali za nchi, mara nyingi Afrika si rahisi, kwa sababu hata anayetumikia muhula wa mwisho miaka miwili na nusu ya mwanzo analipa fadhila, kwa sababu hawa watu asipowalipa fadhila, wakati mwingine pia wana uwezo wa kumwondoa hata kabla ya muhula hujaisha. Kwa miaka miwili ya mwanzo hulipa fadhila, na miaka miwili ya mwisho huanza kumwandalia mwingine anayekuja genge la kuingia Ikulu. Kwa hiyo sisi Afrika kumkuta mtawala ambaye ataishi kwa ajili ya watu, kwa sababu kwanza, kwa kipande kubwa watawala wa Afrika hawatokani na watu, wanatokana na kakikundi fulani kanakokuwa ndani ya chama fulani ama kanakokuwa kamesukwa kiufundi hata nje ya chama. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa Ruto ni kitu cha kwanza ambacho naamini kabisa kimefanya Wakenya wafanye kila namna, aidha wamsukesuke vya kutosha ili akili mkae sawa, au wamsukesuke kwa kiwango ambacho anaweza hata akapoteza urais wake. Jambo la pili ambalo mimi naona limesababisha misukosuko kwa Ruto, jambo la pili ambalo naona limesababisha misukosuko kwa Ruto ni kitu kama hulka ya kupenda starehe na fahari binafsi. Yaani kama hulka ni kama tu ni wale watu ambao Waswahili wanasema maskini akipata matako yanalia mbwata. Yaani kama ile hulka tu ya kupenda starehe na fahari binafsi. Kwa namna ipi? Moja, kwa namna ya kupenda kusafiri safiri, yani ujikuta leo uko nchi hii, uko nchi, yani ni kama ukishapata kaurahisi ndo nafasi ya kuzijua nchi.
na fahari za wanadamu wengine. Wana fahari kiasi gani? Mimi nikwambie, ukitaka kujua na kuona fahari za watu, maeneo unayotembezwa ukiwa kiongozi au hauwezi ukaziona hizo fahari. Fanya biashara ndo unaweza ukatembezwa maeneo yote ya ufahari kwa utulivu unaoutaka. Lakini kama ni mtawala ambaye ana, mimi naweza nikatumia neno ni ulimbukeni, limbukeni wa cheo. Ni wale ambao anapopata cheo kinakuwa kimekuja kwa mtu ambaye anajiona hakustahili na hastahili, na pengine ngoja sasa akitumie kuonekana hakustahili na akitumie kwa raha zake. Ulimbukeni ni wale ambao unaona moyo wa uongozi, moyo wa ukombozi kwa watu haumo. Kwa sababu ukiwa na moyo wa uongozi, moyo wa ukombozi kwa watu, lazima ujue kuwa kiongozi ni kupata hasara ya fahari na raha zako zote ambazo ulikuwa unazo kabla ama ulizihitaji. Ni kwa ajili ya wewe kupitia namna nyingi ngumu ili kuhakikisha watu wako wanaishi vizuri. Jambo lingine ambalo na nimezungumza pale mwanzo la kulipa fadhila, ambalo kwa sehemu kubwa ndilo linalomwangusha Ruto, ni kuhakikisha hawa ambao wanawalipa fadhila anawapa nafasi aidha ya kupata posho kubwa kutoka serikalini inayokuwa imeidhinishwa na bunge, ama kuwapa uhuru wa kupiga, sababu hiyo ndio njia ambayo kwa sehemu kubwa kiongozi kwa sisi Afrika akipata nafasi anajua waliomweka ndio wanaoweza kumuondoa. Kwa hiyo anakuwa amefumba macho, amekunja makucha kwa namna nyingi. Inapotokea wandani wake, kila aliye na kanafasi na kacheo fulani, ikiwa kuna mahali atakuwa anaonea watu, kuna vitu atakuwa anapiga mahali. Ndio maana wakati fulani hii kauli, okay, mimi moyo naisigi ni haki tu nikisema lile ambalo nitakiwa kusema, lakini hii lugha ambayo rais wetu aliwahi kuzungumza wakati fulani akasema, mule sawa na urefu wa kamba zenu msivimbiwe. I say. Na baadaye akaja kurudia sema, mimi ni mama, mawaziri si wakuu wa mikoa si nini, mimi makosa yenu mnayofanya mimi nawalea. Niliwahi kumkumbusha wakati fulani nikasema, kweli unawalea, lakini wale wanaowaumiza au unaowalea wenyewe unawachukuliaje wenyewe? Sio wanadamu? Wewe mawaziri, wakuu wa mikoa, viongozi wako wa ndani wako, viongozi walio chini yako, wanapoharibu na kuumiza walio chini yao, wewe unawalea. Wale wanaowaumizwa wenyewe sio raia wa nchi yako, sio watu wako. Anyway, hoja yangu imekuwa Tanzania inaweza ikapata funzo lolote, ama sisi Tanzania tunaamini sana kwenye ubabe wa polisi wetu, aidha na majeshi yetu, kwamba hakuna namna watakayoumia ambayo wataamua kutusukasuka kwenye uongozi tuliopo. Nataka nitumie maneno haya ili muweze kufahamu kwamba kwa mtazamo wangu mimi, kwa maeneo yote yanayopita na kukutana na anayekuwa kiongozi, huwa naona ni kama karibu kila kiongozi ana mtu fulani ambaye anaona inatakiwa mfanyie ubaya fulani ili amuonyeshe mi ndo mwenyewe, alafu na yeye analalamikia mtu mwingine yule asiwafanyie wengine ubaya. Yaani kama unajua kwa nini, kwa mtazamo wangu nilichoona, kwa nini ubaya unaendelea sana? Mi naona ni kama uongozi wa nchi yetu kwa sasa, kwa mtazamo wangu mimi, kwa wengi niliokutana nao, ni kama kila aliye na kanafasi fulani ana mtu anayetaka kumuonyesha nguvu ya cheo. Kila aliye kwenye kanafasi fulani ni kama kuna mtu anataka kumuonyesha nguvu ya cheo, na yeye hapendi mwingine yule anapomfanyia jambo baya mtu mwingine. Kwa ni karibu kila kiongozi ana mtu anayetaka kumuumiza, na ni kama anahurumia wengine wale wanaoumizwa. Lakini jambo baya hilo ni kwamba kulingana na mfumo wa utungaji wa sheria, usimamiaji wa sheria na utafsiriwaji wa sheria, ambao karibu sehemu kubwa ya kila kinachotungwa, nasema haya mimi niyaonavyo, ni kama watungao sheria kwa kipande kikubwa huangalia sheria itakayosaidia yeye kupata anachotaka kupata
Kwa moyo mkuu nitapatikana
na kumuumiza anayetaka kumuumiza. Wasimamiaji wa sheria pia na wenyewe wanasimamia kwa namna hiyo hiyo ya nini anachotaka kupata, nani anayetaka kumuumiza, halikadhalika wanaotafsiri sheria.
Zenye mvuto watu wamevutwa nazo.
Sasa
Uchawi wake umekuwa ni kuwemo sana.
silaha ambayo mimi naiona ni kama ndo tegemeo, kwa sababu sioni dalili, sioni mtu, sioni dalili za watu kupigania kuwa wema. Mimi nilichokiona ni kama kadri mambo yalivyoharibika, yani yalivyokaakaa, watunga sheria, wasimamia sheria, watafsiri sheria, ni kama njia pekee ya kuishi iliyobaki sasa hivi ni waliokuwa wema wachache, ili wa survive ni lazima waendelee kuwa wabaya na makatili kuliko hata waliokuwa makatili. Kwa ni kama tuna mfumo unao produce, unaotengeneza roho mbaya tu, ukatili, ubaya wa moyo na kuaminisha watu kwamba ni njia hiyo tu ya kufanya pia itakayosaidia yeye kupata anachotaka kupata na kumuumiza anayetaka kumuumiza. Wasimamiaji wa sheria pia na wenyewe wanasimamia kwa namna hiyo hiyo ya nini anachotaka kupata, nani anayetaka kumuumiza, halikadhalika wanaotafsiri sheria. Sasa silaha ambayo mimi naiona ni kama ndo tegemeo, kwa sababu sioni dalili, sioni mtu, sioni dalili za watu kupigania kuwa wema. Mimi nilichokiona ni kama kadri mambo yalivyoharibika, yani yalivyokaakaa, watunga sheria, wasimamia sheria, watafsiri sheria, ni kama njia pekee ya kuishi iliyobaki sasa hivi ni waliokuwa wema wachache, ili wa survive ni lazima waendelee kuwa wabaya na makatili kuliko hata waliokuwa makatili. Kwa ni kama tuna mfumo unao produce, unaotengeneza roho mbaya tu, ukatili, ubaya wa moyo na kuaminisha watu kwamba ni njia hiyo tu ya kufanya ubaki kwenye cheo, ya kufanya upate cheo, ya kufanya upande cheo, ya kufanya upate posho fulani, ulaji fulani, au upige mahali na ukipiga uwe salama.
Na wote naamini wanaitegemea silaha moja tu ambayo ni ubabe wa polisi, ambao kwa sehemu kubwa ukishaongea tu kama hivi na ikaonekana kuongea kwako ni kama kunaweza ukafanya kila mtu aliyeumia hisia zake zipande, basi kwa sehemu kubwa ndio ule wimbo ambao nimeimba na nakuwekea hapa mbele, nasema, je, umeandaa wakili na simu ya kukabidhi polisi? Mimi nawatahadharisha watawala tena na tena, nasema geuzeni mioyo, geukeni hicho mnachoamini, geukeni hicho mnachoamini kwamba
Wakitokea Ileje
tutaendelea kwa dhuluma tu ndipo twaweza tukawa hapa tulipo. Naongea hayo kwa sababu ya yale ambayo nimeona kwenye maisha yangu. Geuzeni mioyo, geuzeni mioyo, nawahakikishia, geuzeni mioyo. Mtutu wa bunduki, ukatili, mateso kwa watu wema wanaoumizwa na wanaolia hayatawaacha hapo, hayatawaacha muwe salama. Ni kweli, pengine akili ya mapema kabisa, kuna watu ambao lugha maarufu ya kiintelijensia inaitwa wamepewa namba. Wenda na kina sisi tumepewa namba kwamba kwa Tanzania hii yule hayumo kwenye masuala pengine ya, kwa sababu mimi siamini kwenye hila na siamini atakayetuokoa atapita kwenye hii hila ya kuonyesha na waunga mkono kwa hila alafu atawageuka baadaye. Nafahamu madhara yake kwamba wanaokuwezesha hauwezi ukawageuka kirahisi. Kwa mimi siamini kwenye hila na ndio maana sifiti kwenye chama cha siasa. Lakini lugha iliyoko mitaani inasema maneno yako Mbarikiwa yanachakiza, ni maneno yenye ushawishi mkubwa na yanasikilizwa na wengi na yanapelekea wengi wafikiri positively juu ya uhai wao na maisha yao. Kwa akili ya mapema inaweza ikawa pengine kama na mimi nimepewa namba, ikawa huyu apotee. Kifupi mimi niseme une ndimfwe kwa kile kilichofanyika juu ya mwanangu, une ndimfwe. Yani unayewaza kunitesa mimi na kuniua, unaweza kutesa na kuua marehemu, ila marehemu ambaye angekuokoa wewe na hatua fulani na maisha fulani ambayo baadaye utamkumbuka tu. Ila niweze kusema inawezekana kuteswa kwangu na hata kuuawa kwangu kunaweza ukawa moja kati ya kichocheo kikubwa cha watu kuja kuchoka mpaka mwisho, kwa sababu muniue, mnanitesa mimi mnanitesa kwa ajili ya nini hasa? Kwa kosa gani? Au mimi nikipotea, nikienda mahali siwezi kuongea, watoto wangu wataanza kutoa vielelezo mbalimbali vya watawala na wakubwa waitwao wakubwa wana wenye vyeo tulioenda kuwaona nilivyotoka gerezani, tulioonana nao. Swali kubwa niliyokuwa nawahoji na kuwauliza, hivi mimi nimewakosea nini mpaka muniadhibu, muniumize, munitese hivi? Ni kwa kosa lipi? Hakuna anayeongea, kwa sababu mimi sijafanya chochote kwa chuki na mtu. Nafanya kitu ambacho mwisho wa siku kitaokoa sisi sote. Kwani tukiishi kwa usawa, kuna dunia ina haki, inawezekana. Si mungetupa tu nafasi? Kwani si wengine tunatumia mitutu ya bunduki? Si ni maneno tu, ni kuelimisha tu. Mbona tuna waumini ambao wako serikalini humo mpaka maeneo mengi sana yenye uaminifu ndo mnaowaita wakafanyie kazi. Mkiona jambo fulani lenye uaminifu, mkiona mtu ambaye anasali kwangu, huwa ndo mbona mi nao vijana wengi sana, wengi sana, eneo linalohusu uaminifu ndio mnasema huyu hawezi kula rushwa, huyu hawezi kutishwa kifo, huyu hawezi.
Mbona mnawatumia wale? Tumewabadilishaje kama hawakutupa nafasi ya kuongea sana juu ya utu wao na utu wa watu wengine na maisha yao baada ya maisha haya? Anyway, sasa kwenda mbali, lugha yangu imekuwa ni hii. Je, misukosuko anayopitia Rais Ruto wa Kenya inafundisha chochote utawala wa Tanzania? Ama sisi tuna uhakika ubabe tulio nao kupitia polisi na majeshi ni insurance ya kwamba watu hata waumieje hawana watakalo kuja kufanya. Shortly, utawala wa Tanzania, fahamuni tunalia. Fahamuni tunalia na mfumo wa utungaji wa sheria, usimamiwaji wa sheria, utafsiriwaji wa sheria. Jueni tunalia. Tunalia na usimamizi wa rasilimali wa Tanzania. Tunalia na matumizi ya rasilimali wa Tanzania. Tunalia na dhuluma, ubabe, ukatili unaofanywa na watu walioshika mpini kwenye utawala. Tunalia, tunalia na hakika pengine watu wa kina sisi, ila tu nimetahadharisha, inawezekana kupotea kwa kina sisi unaweza kukaja kuamsha mimi nikawa miongoni mwa wengi waliopotea. Mimi naweza nikaja kuwa miongoni mwa movement fulani wa kushawishi, inaweza ikaja kushawishi, na mimi singetaka yaende huko, ila nahisi sasa tungoja tukupoteze uone, one ndimfwe kwanza, mtakuwa mmenipa lift tu, lakini mpaka nakufa sina chuki na wewe, hasa wewe uliye mbele kabisa, wewe uliye mbele kabisa ambaye umenionyesha cheo kwa gharama zote. Lori nkubura ngukubura, one ndimfwe, mimi nakwambia mimi ni mfu mimi. Hayo unajisumbua tu. Na kuhakikishia inawezekana utakuja kutafutwa kwa jina lako na kwa picha yako. Acha tu bwana. Sawa. Lakini inawezekana. Inawezekana mimi nikawa miongoni mwa watu ambao wataamsha movement fulani ambaye yeyote uliyewahi kufanikisha ubaya havitalika, havitanyweka, hapatakalika duniani. Tusifike huko, msiende huko. Kwani tusigeuke? Mimi ni mhubiri, nasema tubuni, geukeni. Kutubu ni kufanya U-turn. Hujui utatubuje, utageukaje? Nipe nafasi kwenye mikutano yako, chama chako, mazingira yako, nije nifafanue ubinadamu nini, maisha ya sasa na baada ya maisha haya yakoje. Wewe mwanadamu ulitakiwa ukae wapi, ufanye nini kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine, na kuhakikisha utapata heshima na mali kupita hata hivyo vya wizi wizi na vya ubabe ubabe. Sawa, vya wizi havinogi, ndia havinogi, vinakuwa na presha na msuto mkubwa. Vya uonezi, vya dhuluma, vya rushwa havinogi, nakwambia havinogi. Na ndio maana sehemu kubwa vinatumika kunywea pombe na vinatumika kuonga maraya ambao hata baada ya kuzini wewe mwenyewe unaanza kuangalia, da, nimefikaje huku? Umefika kwa sababu ya laana. Hakuna mke, hakuna watoto ambao wanakuheshimu kisawasawa kwa sababu ya vile unavyoonea, udhurumu, ibia watu na kuwafanya wenyewe wasafiri waende Dubai, waende China, waende Marekani, waende Uingereza. Hamna hata watoto wako, kuna mahali na mkeo, kuna mahali anasema tu da, ila naishi na lijamaa katili ambao sijui likimaliza linapowafanyia wengine hivi saa yoyote haliwezi kaja kutufanya chochote humu ndani. Hawakuamini brother, hawakuamini sister, hawaamini. Yani hata wazazi wako wanajua tupapie rindu, tumezaa jitu.
lisilo na ubinadamu wala utu. Hebu tupe nafasi tuongee na moyo wako kwenye vikao vyako, kwenye chama chako, kwenye utawala wako na hata nyumbani kwako. Tuongee, tupe nafasi tuongee na wewe. Tunaweza tukaja kuishi kwa ufahari kuliko huu. Kwani sasa haya, mmekuwa matajiri, sijui mmekuwa na vyeo. Mna utajiri gani? Vitu vya laana ambao the end of the day utavitumia kuhonga watu ili wakuchague tena, wakuone tena. Vitatumika kuhonga tu malaya, vinatumika kusafiri misafari mingi ambayo baadhi ya misafari hiyo utakuja kukutana mauti humo humo kwa miajali. Unachuma vitu vya laana, brother, sister. Sina chuki na wewe. Anyway, inatosha. Tatumalizie wimbo huu. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Sikia wimbo huu unaofuata. Msemaji mmoja anasema, heri usipojitoa sadaka utatolewa kafara, na mengine mengi yamo ndani ya wimbo huu.
Najiuliza dunia hivi tumefikaje hapa? Ama hii bongo yetu tumefikaje hapa? Watu wanafanya ubaya wa kutisha, ila anayefanya anaona kawaida, yaani alilolifanya anaona mbona dogo tu. Wapo wanaofanya makubwa kuliko haya. Na mkubwa anasema hatujafanya ubaya huu, na mdogo anasema maelekezo toka juu, na mkubwa hatumbui na mdogo haachii. Na ukilalamika kwamba nimetendewa baya, kesi ya kusambaza taarifa za uongo unapewa. Hapo ni lazima uandae wakili na simu ya kukabidhi polisi. Mwenye chewa na kufanya kila analotaka, baada ya hapo lumanda na kusweka, wanazengo wanabaki wameshika tama, akifanya chochote wameandaa wakili. Anayejitapa hadharani kupoteza watu anaonekana kidume mbele za watu, na unayelalamika kwamba umepotelewa, kesi ya uchochezi unafunguliwa, taarifa za uongo kesi unapewa. Na fasheni ya sasa ni ushoga na wizi mkubwa wa mali zile za umma, na ukiwagusa sawasawa hao, hasa uliye mhubiri, uliye na dhamira ya dhati, unayetumia neno la Mungu.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Kupinga dhuluma ama uonezi, hasa unapofanywa na watawala. Ukitumia Biblia ni kuchanganya dini na siasa, ukiwasifia huko ndiko kuhubiri. Tunalazimishwa kuishi kama manyumbu, wenzako anaumizwa, wewe ufumbe macho ama utafute pamba uweke kwa mdomo. Ukimtetea huyo, uwe umeandaa wakili. Kila mtu anataka avae anavyotaka, aseme anavyotaka, ama fanya anavyotaka. Kikubwa nyuma yake kuna wakubwa wanalinda. Ukikemea unaambiwa umedhalilisha, ama hayo ni matusi, umetukana. Eti kufanya hivyo ni kujihesabia haki, ni kuhukumu, kudhalilisha ama kutukana tusi. Hapo lidunia linaonekana ni kama chumba mojawapo cha kuzimu. Ukipishana na mtu kama umepishana na jini ama kibwengu ama ni pepo. Swali langu liko pale pale, tumefikaje hapa? Tuinue mikono dunia tuyache hapa. Uchawa ndio fasheni, kusifia na uchafu, kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa. Walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa Sababu hatujaandaa wakili.
Mwisho nimalize kwa masikitiko kwamba hata tukiandaa wakili bado wanaweza kuamua wanavyotaka. Kwa sababu hiyo, je, tuinue mikono tuiache hali ya mambo iendelee hivyo? Msemaji mmoja anasema maneno haya, usipojitoa sadaka unatolewa kafara. Tunaongea tunafungwa, msioongea mnafungwa. Mbona mimi nimekaa kule na kuona waliofungwa kama mbuzi wa kafara? Tunaongea twaweza kuuawa, lakini mbona hata ninyi wakimya mnakwenda? Ukiona mchungaji nimeanza kurapu, ujue basi maji yamefika shingoni. Hapo ujue tunapiga pigo lile la mwisho la maisha yetu. Kama ni kufa, acha tufe tukiwa tunajitetea, tuwe kama wakoma wanne waliosema tukiingia mjini tunakufa, tukienda kwa Washami nako tunakufa, na tukikaa hapa napo tunakufa. Afadhali twende kuliko na chakula. Wakituacha hai tutabaki hai, wakituua tumekufa tu. Yo, yo, ujue Kafwero tulikuwa kulapu sisi.